It is believed kwamba ukitaka kujua ukubwa wa msanii au ukitaka kujua uzuri wa ngoma, unatakiwa uwaulize ma DJ, watangazaji au washikaji ambao wanafanya kazi kwenye media, kwa sababu wao mara nyingi huwa wana act kama majaji. Unanielewa uzuri? On point sana. Karibu sana. Hii hapa ni SamMisago Updates na mimi ndo update wako nafahamika kama Danzo. Sasa jana tulikusanua kuhusiana na Diamond Platnumz kufikisha milioni 2 views kwenye ngoma yake ya Inama ambayo amemshirikisha Fally Ipupa. Sasa comments zilikuwa kibao na moja kati ya comments ambazo zilinifurahisha na nikaona kushare na wewe tuulizane, kuna uwezekano ikawa kweli au sio kweli, ni ile comment ya mpenzi wake Tanasha. Tukiacha kwamba ni mpenzi wake, Tanasha ni moja kati ya watangazaji wazuri kabisa kutokea area code +254, yani kipande cha Kenya. Anafanya zake kazi za redio na nini, kwa hiyo ni mtangazaji, na tunaamini kwamba mtangazaji pekee ndo anaweza kawa na majibu sahihi ya huyu msanii mkali, ngoma kali imeenda au imebuma, right? Sawa. Ambapo kwenye posti hiyo hapo ya Diamond Platnumz, Tanasha alikuja kucomment kwa kuandika the GOAT, yani the greatest of all time, kwa maana kwamba Diamond Platnumz ndo msanii mkubwa wa muda wote. So hii hapa ni moja kati ya comment kubwa sana kutoka kwa Tanasha. Alicomment kwa sababu Diamond ni mpenzi wake au alimaanisha? Sasa kama alimaanisha, manake tunamweka Tanasha kama mtangazaji. Let's go this way. Sasa wewe unadhani Diamond Platnumz ni msanii mkubwa wa muda wote kuwahi kutokea East Africa? Drop your comment. Mimi napita nao in the one. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu @SamMisago, na Instagram tunatumia SamMisago, Twitter tunatumia SamMisago TV, Facebook natumia SamMisago. Sikiliza, mimi nasema for now.